Lakini kama inavyoonekana mbele kabisa ni manahodha wa timu zote mbili sambamba na mwamuzi wa mchezo ambaye anawaongoza wengine pande wa wenyeji wa mchezo huu Tabora United. Mwamuzi wa kati Kayombo Kefa akiwapokea wachezaji wa Simba kwenda kupita kwa ajili ya fair play kama ambavyo inaonekana. Wachezaji kwa asilimia kubwa ni timu ile ile ambayo wengi wamezoea kuiona. Sasa ni wachezaji wa Tabora United ambao wanapita kwenda kutoa fair play kwa waamuzi, wakipiga picha ya kumbukumbu kwenye uwanja huu wa Ali Hassani Mwinyi. Haya, wenyeji kama ambavyo inaonekana, mlinda mlango ni Jean Noel Amonome, kipa la AFCON akiwa na Gabon, lakini wachezaji watatu wapya kati ya sita ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo ndio ambao wameanza kwenye mchezo huu, akionekana Cedric Zemba sambamba na Emmanuel Mwanengo. Hao ni wachezaji watatu wakiwamo kipa Jean Noel Amonome. Refari kama nilivyokuambia hapo mwanzo ni Kefa Kayombo akisaidiwa na Robert Luhemeje na Fatuma Mambo, lakini Katanga Hussein yeye atakuwa fourth official katika mchezo huu. Ni mwenyeji wa hapa hapa Tabora. Ni kopi na kupesti ya kikosi kilichocheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Constantine, lakini mabadiliko kadhaa ambayo yamefanyika kutoka kile ambacho kilishinda kwenye mchezo wao wa CRB Federation Cup, akiwamo wachezaji wengine pia wakiingia msimu huu. Mwamuzi kutoka Mbeya, fair play na kutakiana heri ya mchezo kwa makocha wa timu zote mbili, Aniset Makiadi sambamba na Fadlu Davids, kocha wa Simba Sports Club. Mohamed Hussein ikiwa ni msimu wake wa 11 tangu alipojiunga na Simba, alianza kazi yake. Mohamed Hussein. Hamza weka pasi kwa Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma. Jina langu ni Ayub Hinjo, ni jeshi la mtu mmoja katika kuletea matangazo ya mchezo huu moja kwa moja kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hamza anaweka pasi kwa Fabrice Ngoma, inawekwa pasi nyingine ndani huku mpira ambao unapotea bado ipo kwa Simba. Yusuf Kagoma, Fabrice Shabiki wanakanga chips, mpira ambao unapelekwa pembeni kabisa mwa uwanja na control Zimbwe, lakini inashindikana. Mohamed Hussein Zimbwe, Elie Mpanzu, Yusuf Kagoma anapunguza na kuweka tena mpira kwa Abdulrazak Hamza. Che Malone kanyaga gia, mpira ambao tayari ushafika pembeni kwa Shomari Kapombe. Jean Shalawa cheza tena chini Simba kwa kipa Musa Pinpin Kamara. Che Malone. Tabora United kwa asilimia kubwa wapo katika eneo lao, lakini kujaribu kuziba njia za Simba kupita kirahisi. Imefika pasi kwa Fabrice Ngoma, nyanyuliwa mpira mrefu ule juu, anatoka kipa ambaye anajichanganya tena, anaondolewa ule mpira, anaweza kuondosha Emmanuel Chigozi, mpira ambao upo kwa Simba kwa mara nyingine tena. Jean Shalawa, Kibu Dennis, Jean Shalawa, Che Malone anayetafuta hapa kuweka pasi ni kwa Jean Shalawa, Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, Che Malone piga pasi ile imepita. Shomari Kapombe, show me the way, cheza kwa Kibu Dennis Prof, tafuta njia Kibu Imeshindikana kupita mpira ambao unakwenda Kamza. Inawekwa pasi kwa Elie Mpanzu Yusuf Hamza Che Malone nyanyua pasi ndefu tena pembeni kutafuta njia Shomari Kapombe, show me the way, mimi na cross ndani kwenye nafasi Elie Mpanzu control chuma na sebule, mpira inaishia kwa kipa Jean Noel, mpira mrefu anaanzisha Stefano White na Hamza. Ni wakali wa kucheza counter attack Tabora United. Mohamed Hussein Che Malone, Kibu anaweka pasi kwa Shomari Kapombe, mpira bado uko ndani katika eneo la kucheza, anapoteza mpira kuwai Che Malone, lakini anaambiwa imechezwa foul. Kefa Kayombo akiita watabibu pasi na shaka kwenda kumtazama mchezaji wa Tabora United. Alilala na kuweka mguu Yusuf Kagoma, licha ya kugusa mpira bado aligusa na mguu wa mchezaji wa Tabora Aniset Makiadi. Kocha wa Tabora United aliwekwa sehemu ya benchi la Al Hilal ya Sudan. Onfondo Kibu shindikana control mpira bado upo kwa sasa ni Cedric Zemba ambaye shaiacha pasi pembeni, anaondosha Emmanuel Chigozi mlinzi wa kushoto. Haya, Elie Mpanzu, Eli kwenye nafasi tafutiwa Leonel Ateba, Ateba, Ateba! Siku zote mbu mwenye kelele ndio maana ya kufa mapema. Leonel Ateba Mbida, dakika 12 zinamtosha kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi. Shangwe ni la kufa mtu. Ameipokea pasi akageuka na kuachia fataki kali ambayo linamfanya Jean Noel Amonome asielewe nini cha kufanya. Shangwe ni kubwa, nyuki ni Tabora, lakini nyuki hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanasikika. Elie Mpanzu Catalyst aliacha pasi akigawa msosa Ateba na kuachia bunduki ile mpira ambao unakwenda kwenye post na kujaza. Aliweka na mpira umejaa kweli kweli kwenye mguu, amedive, lakini imeshindikana Amonome kuondosha ule mpira. Leonel Ateba Mbida amejitambulisha dakika ya 12 kwamba yumo mchezoni. Umetoka nje, shambulizi lake Elie Mpanzu umeshika kwenye mikono ya kipa, anatafuta bao lake la kwanza akiwa na Simba, lakini assist ya pili tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi. Hii ni ya kwanza kwake katika ligi kuu ya NBC. Mohamed Hussein anakamata mpira, Jean Noel ambaye amechezwa foul na Yusuf Kagoma, kitambaa kwenye mkono wake, naye ambaye yupo nyuma ya mpira Kevin Pemba, lakini akitoa maelekezo Fadlu Davids. Wachezaji watatu nyuma ya mpira baada ya mwamuzi kupanga ukuta kwa kuweka hatua zile ambazo wachezaji wanapaswa kusimama kuweka ukuta. Jean Shalawa na Kibu Dennis Prosper. Haya, nani ni Kibu ama Jean? Anaachiwa wa Jean Shalawa, imepita ile pembeni kidogo ya lango la Tabora.